Leo nimekuja mwenyewe na ni kwa sababu ya imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya heshima ya binadamu, sio kwa sababu ya heshima ya mtu, ni kwa sababu kwanza tunatambua, na mimi natambua ya kwamba Kristo alikufa kwa sababu yangu na kwa sababu ya wengine wengi. And that is why when we come to church, when we work together to fundraise for the building of a sanctuary, we do so first and foremost as Christians and then everything else thereafter. Kwa hivyo mimi nafurahi sana kuungana pamoja na nyinyi, and I have said before and I will say again, I am unapologetically a Christian. I believe in God and I have no apologies to make. Wale wanasumbuka ama wanasumbuliwa na hiyo maneno, sasa sijui tutawasaidia namna gani, kwa sababu sisi tutaendelea, kwa sababu sisi ni Wakristo na taifa letu la Kenya, jamii zote na watu wote ni watu ambao wanamcha Mungu. Hata ingawaje tuko na madhehebu tofauti, tuko na imani tofauti, lakini sisi wote tunaunganika kwa sababu tunamheshimu Mungu na tunamwabudu Mungu, na hivyo ndivyo taifa hii kwa mapenzi ya Mungu itaendelea kuwa namna hiyo. Na ni maombi yangu ya kwamba Kenya iendelee kuwa ni nchi ambayo inamtambua Mwenyezi Mungu. Ndio katiba ya taifa letu la Kenya, kipengele ya kwanza inasema God of all creation. That is the constitution of Kenya. And therefore we are a God-fearing nation. We will continue to work with all faiths, with every denomination, as we serve God and as we serve humanity.